Sahihi ya ibada ni ipi? Kwa hivyo kama utapinga Ijumaa, lazima utoe siku mbadala kimaandiko. Ukipinga Jumamosi, unatoa siku mbadala ya Jumamosi. Mmesikiliza wasikilizaji, na naamini kwamba mnaelewa kwamba mwalimu wa kwanza kafundisha Jumamosi ni nini? Ndiyo Sabato. Mwalimu wa pili kaja kafundisha hapana, ile ni Sabato lakini kwa Waisraeli, lakini hajatuambia Ijumaa, hajasema. Kwa hivyo nataka nimpishe mwalimu dakika zingine 10. Je, siku sahihi ya ibada wamekubali ni Jumamosi, lakini Waisraeli, je, Sabato ni Waisraeli kweli au ni ya watu wote? Karibu.
Kwanza mimi nimejua shida mahali iko ni kwamba hawa watu wanaandikiwa karatasi wakuje wasome. Kama wangekuwa ni wao najadili nao, nafikiri ningekuwa nishawasaidia. Shida yao wanaandikiwa. Sasa wanakuja wanasoma karatasi, yaani hiyo karatasi ikienda na upepo watakuwa bubu. Simweke hii karatasi chini. Kitu ambacho mimi nimeshangaa, amemalizia kujikoroga yeye mwenyewe. Kama ungemsikiliza kwa makini, alitangulia kusema Sabato ilikuwa ya Waisraeli wale huko mbele, alafu akaja akamalizia na andiko akasema hata hao wa mbele walikuwa Waislamu. Sasa kama Sabato ilikuwa ya Waisraeli na walikuwa Waislamu, kwa nini nyinyi msikuwe na Sabato na nyinyi ni Waislamu kama wao? Si unaona mna shida na matatizo. Sasa mimi nimeona kazi yangu ni rahisi. Kwanza huyu jamaa kijana mdogo anasema hata mimi leo amenipata nikinunua kwa hoteli. Sijui nilikuwa kwa hoteli gani? Mbona unanganya sasa watu? Sasa mimi nimekuwa kwa hoteli. Mimi siwezi nikaenda kwa hoteli siku ya Sabato. Si kitu kingine inasababisha, ni Mungu ameniambia nisinunue chakula siku ya Sabato. Wapi ameniambia? Nehemia 10:31. Meza hiyo. Nehemia 10:31.
Inasema hivi katika 10:31 kitabu ni cha Nehemia.
Hey, twende.
Biblia inasema hivi tena, watu wa nchi wakitembeza biashara
Inasemaje? Tena watu wa nchi wakitembesha biashara
au chakula
au nini?
chochote siku ya Sabato tusinunue,
Kumbe mimi siwezi enda hoteli. Mungu amesema nisifanyeje?
usinunue ya Sabato.
Siku gani? Sasa mbona unadanganya ati mimi nilikuwa kwa hoteli? Alafu akaja akasema mimi sikatai, Sabato ipo, lakini kwa wana wa Israeli peke yao. Hakutoa hiyo jina peke yao, hajatoa, ni maneno ya mdomo wake. Sasa mimi nauliza wewe, Mungu uliopea Waisraeli Sabato, uliwapea wao peke yao ama mpaka sisi ambaye hatukuwa hapo? Kumbukumbu ya Torati 29:14. Hiyo nafikiri hiyo ndio nitakusaidia nayo. Hiyo ingine nafikiri unaelewa. Sabato ni Jumamosi, una shida. Shida yako walipewa Waisraeli. Sasa ni kukutoa sio Waisraeli peke yao, hata wewe. Soma
Inasema 29:14.
Kumbukumbu ya Torati.
Biblia inasema hivi, wala sifanyi na nyinyi peke yenu agano hili
Hii agano sifanyi na nyinyi Waisraeli peke yenu.
na kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa
Una kiapo hiki, ila na yeye aliyesimama hapa.
na sisi hivi leo mbele ya Bwana Mungu wetu, na yeye naye asiyekuwepo pamoja nasi leo
Twende. Na yeye naye asiyekuwepo wapi? Kumbe hawakupewa Waisraeli waliokuwa hapo, walipewa mpaka wale hawakuwa wapi?
hapo.
Sasa kwa sababu pengine Biblia haelewi, naomba nimsaidie na Qur'ani. Jambo ambao wameambiwa Waisraeli, wanafaa Waisraeli peke yao ama mpaka watu wote?
Qurani 2:45. Piga mchuzi.
Inasema hivi, ingawa maneno haya
Twende. Ingawa maneno haya
wanaambiwa Mayahudi,
wanaambiwa Waisraeli, hapo ndio hawajui,
lakini yanawahusu watu wote
lakini kama ukisoma hiyo ungejikuna. Haya maneno hata kama yanaambiwa nani, inawahusu nani?
Wayahudi, watu wote,
Hata kama Sabato ilipewa Wayahudi, inawahusu.
watu wote,
Jambo ambao Wayahudi wameambiwa inawahusu.
watu wote.
Kwa nini sasa? Naomba unichukulie Qur'ani ya Ahmadiyya, uko nayo?
Niko nayo.
Ukurasa wa 16. Hawa wanaitwa Waisraeli ni akina nani?
Qur'ani Karimu inasema mtu au watu wowote wacha Mungu
Inasemaje? Mtu au watu wowote, mtu au watu wowote wacha Mungu wanaitwaje?
wanaitwa Israeli.
Kumbe watu wote wacha Mungu wanaitwaje?
Israeli.
Mimi naomba kuona watu wacha Mungu hapo. Wacha Mungu, wacha Mungu, wacha Mungu, hao wote ni Waisraeli. Hawa ndio si wacha Mungu hawa. Si unaona hata hawajachukua mkono. Kwa hivyo kusema Sabato ni ya Wayahudi, hiyo imekufa kifo cha mende na imezikwa kaburi ya sahau. Sasa akaja akasema, hey, siku zingine nimekula nyundo, leo tuko na watu wa Jumapili watanisaidia. Watu wa Jumapili hawezi wakakusaidia. Kwa nini? 85 82 Qur'ani. Soma usikie. Kwa nini?
5.
5 82 Qur'ani inasemaje?
Inasema hivi katika 5:82 kitabu cha Qur'ani, hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mishirikina wasiokuwa na kitabu, na utawaona walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Twende. Hakika kuliko maliza. Ehe. Nani? Ni nani? Maliza.
Hayo ni kwa sababu
Hao, yaani hao Wakristo ni kwa sababu
wako miongoni mwao wanavyoni
kuna miongoni mwa Wakristo ambao ni wanachuoni
na wachao Mungu, wanaomwogopa Mungu.
na wanaofanyaje na wanaomcha Mungu
Inaendelea kusema, na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
hawatakabari,
wakijua haki hufuata,
wakijua haki. Kumbe wakijua Sabato ni Jumamosi wanafanyaje?
wanafuata
Maana Wakristo ni wacha nani?
wacha Mungu.
Ndio tumesema wacha Mungu wote. Qur'ani kasema wanaitwaje?
Israeli wakainua mikono juu,
Wakristo wakafanyaje? Waislamu wakafanya kufanyaje?
wakabaki hivyo, si wacha Mungu.
Kwa hivyo sio wacha. Sasa unangojea wakusaidieje wacha Mungu bana? Sasa akaja akasema hapana. Rudia Qur'ani 2:62.
2.
Hiyo Qur'ani imewaambia nyinyi mkivunja Sabato mtakuwa nyinyi ni manyani. Lakini nitakuonyesha mtakuwa manyani namna gani. Twende 2:65.
2. Na kwa yakini mumekwisha kujua habari za wale walioasi miongoni mwenu katika amri ya kuheshimu Jumamosi.
Maliza.
Basi tukawaambia kuweni manyani wadhalilifu,
Kumbe walipewa thawabu ya kuwa dini wa nini?
manyani wadhalilifu.
Teremka chini.
Inasema na kwa hivyo tukafanya adhabu hiyo kuwa onyo kwa wale waliokuwa katika zama zao na waliokuja nyuma yao,
Na nani? Kumbe wale waliadhibiwa kuwa nyani ili watakaokuja nyuma yao wasilifanyeje?
wasivunje
Wakivunja watafanywa kuwa, na Waislamu wamefanyaje?
manyani. Wanavunja manyani.
Wamefanywa kuwa nyani namna gani? Chukua hiyo barua Qur'ani ya Ahmadiyya. Hiyo hiyo aya, soma maelezo yake. Wanakuwaje nyani? Ni mkia watamea ama itakuwaje?
Inasema hivi, amri hii ya Sabato ndiyo inasema hivi,
Inasemaje? Yes, fafanuzi yake. Yes, 2:66.
inasema amri hii ya Sabato Kudhalilishwa kwao kwa sababu ya uasi huo kumetajwa katika Nehemia.
Wanafanya kuwa twende. Hapo kuna mahali tu imeandikwa hapo wanafanywa kuwa nyani kitabia.
Inasema kwa umbo walikuwa watu hasa,
Ukiwaangalia kwa umbo wanakaa nini?
watu hasa, tabia zao ndiyo zikawa za manyani na nguruwe.
Lakini tabia zao
Mwalimu, na ukumbuke tabia ya nyani ni kurukaruka. O dasha, o nani.
Wachana. Hao watu wacha tuwapeleke polepole wa vijana wadogo. Sasa mimi nafikiria Sabato imesimama pale pale, ni siku ya Jumamosi, ni ya watu wote, labda ubishe tu kwa mdomo alafu baadaye upate nyundo baadaye. Shukrani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tunashukuru vile vile kwa dakika ambazo zimepita nyuma yetu. Elimu inaendelea kumwagika kwenye viwanja, kwa hivyo tunaona mambo yako vizuri. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Waislamu takbiri. Wale Waislamu wameenda ama inakuwaje? Haya, tunataka tupatie dakika zingine 10 kwa Waislamu. Karibu dakika 10 kwa ajili ya kuweza kuona unakubaliana nayo ama bado. Karibu.
Haya, asante mwenyekiti. Usijali na Waislamu, takbira yetu tunapiga wenyewe. Waislamu takbir.
Allahu Akbar.
Umeona mambo hayo? Nataka niseme kitu kimoja. Mwalimu wangu alitoka hapa dakika 20 akamfundisha vizuri kuhusiana na Qur'ani na kuhusiana na siku ya Ijumaa. Lakini tatizo lake yeye ni kwamba Mungu aliposema wale walioivunja siku ya Sabato waligeuzwa kuwa manyani wadhalilifu, na kugeuzwa kwao sio kiumbile bali kwa matendo wanayofanya. Na adhabu hiyo ya kugeuzwa nyani imekuwa ni adhabu kwao wale waliokuwa ni adhabu, lakini kwetu sisi ni onyo, sio kwamba kwetu ni adhabu. Si tumeelewana?
Tatizo Kiswahili hajui tofauti ya onyo
Tatizo Kiswahili, wale ilikuwa kwao adhabu, lakini sasa tunaambiwa mkikataa kushika hii Qur'ani mtafanywa kama wale na nyinyi.
kabisa,
Sasa tunakuwa ni onyo, tunaonywa tusikuwe kama nani?
kama wale wa Sabato.
Sasa kwa sababu yeye anapenda kuombeana mabaya, 5:60 Qur'ani.
Wacha tumuonyeshe sasa.
Yaani hapa jana nilikuambia tu, wewe ukimwaga ugali mimi namwaga mboga, sote tunakaa njaa. Twende vitu baba.
Inasema 5:60.
Ndio.
Sema, je, nikwambieni yule ambaye ni mwenye malipo mabaya zaidi
Ndio. Je, Waislamu mnataka niwaambie yule muovu zaidi? Mnataka? Sikilizeni yule muovu, ehe.
kuliko haya mbele ya Mwenyezi Mungu ni ambao Mwenyezi Mungu amewalaani
Ndio. Ni yule ambaye Mungu amewalaani kwa sababu wamekataa Qur'ani, kisha Mungu akawakasirikia
na kuwakasirikia na kuwafanya wengine wao
na kuwafanya wengine wao kama huyu akawa nyani, akakuwa tena nguruwe.
kuwa nyani na nguruwe na wakaabudu shetani.
Takbir!
Allahu Akbar.
Wewe ukimwaga mboga mimi namwaga.
Abada taghut.
Qur'ani bahari. Ngoja tena ukuje kwenye kuabudu shetani alafu nikuonyeshe tena kipigo kingine.
Kuna pasta Mkorofi anajua.
Sisi hatufanyi mzaha. Wewe kuja hapa fundisha watu. Je, Sabato, sisi Waislamu ni wasomi. Tunajua Sabato ilikuwepo, hatuwezi kukataa, lakini kwa wana wa Israeli. Sasa Mungu anatufundisha nini? Kama Sabato ilikuwepo, kuna kitu gani kilifanyika mpaka Mungu akaondoa? 20:20 Ezekieli. Twende vitu.
20:20 kitabu ni cha Ezekieli, inasema hivi.
Safiri.
Nishafika hapo.
Ndio.
Mstari wake ni wa 20, unasema zitakaseni sabato zangu,
Mungu aliwaambia zitakaseni sabato zangu,
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi,
zitakuwa ishara kati ya mimi na nyinyi. Endelea.
mpate kujua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu.
Mpate kujua ya kuwa ehe.
Lakini watoto hao waliniasi,
Lakini watoto hawa Mungu anasema waliniasi,
hawakuenda katika amri zangu,
walikataa amri ya Mungu,
wala hawakuzishika hukumu zangu
hawakushika sabato ya Mungu.
na kuzitenda.
Sasa Mungu alifanyeje baada ya wao kukataa? Hii ndio mafundisho yanatakiwa 31:31 Yeremia.
Kabla.
Nishafika.
Inasemaje?
Inasema 31:31.
Ndiyo.
Wacha tumfundishe anayetukana.
Ehe.
Angalia siku zinakuja,
Angalia siku zinakuja.
asema Bwana,
Safi.
nitakapofanya agano jipya na nyumba ya Israeli.
Naam. Mungu anasema siku inakuja nitafanya sasa agano jipya na wana wa Israeli. Ile nyingine waliasi, Mungu akaliondoa. Aliliondoa wapi? 4:4 wa Galatia. Alikuja akasoma 4:9 akaruka 4:4. Twende vitu.
Nne kitabu
Mungu alibadili. Yaani hapa huwezi kufuta. Mungu kakitoa kakibadilisha. Biblia inasema njoo ukasirikie Biblia, usitukasirikie sisi Waislamu tumekufanya nini maskini? Twende vitu.
4:4 inasema hivi, kwa maana ameinena siku ya saba mahali fulani hivi, Mungu alistarehe siku saba akaziacha kazi zake zote, akaziacha kazi zake zote, na hapo napo hawataingia rahani mwangu.
Ehe. Kwa maana mahali safi Mungu kweli safi ndiyo, na hapo napo hawataingia rahani mwangu. Endelea.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki
Kwa basi kwa kuwa neno hili limebaki,
kwamba wako watu watakaoingia humo,
kuna watu ambao watakuja nyuma kama kina Dasha watajiingiza kwenye usabato,
na wale waliohubiriwa habari ile ya zamani
na kuna wale waliohubiriwa habari ya zamani.
walikosa kuingia
Watu wa zamani walikosa kuingia, lakini kina Dasha wanaingia na nyuma. Endelea,
kwa sababu ya kuasi kwao.
endelea.
Aweka tena
Kumbe kwa sababu ya kuasi kwao, Mungu anasema anaweka tena.
siku fulani,
Mungu anaweka siku fulani. Kumbe zamani ilikuwa siku gani?
siku ya Sabato
Ilikuwa Jumamosi. Sasa Mungu anaiondoa, anaweka siku hiyo.
fulani.
Siku fulani ni gani? Njoo mtuambie hapa, acheni kuficha watu.
Allahu akbar.
Hiyo ndio mafundisho yanavyokwenda. Usikuja kuambia watu oh, watakuwa manyani, oh, anasoma oh, amri hii waliopewa Waislamu ni sawasawa na amri waliopewa Waisraeli. Anasoma Qur'ani 2:45. Nikamwona huyu mtoto kweli. Yaani unasoma yani amri iliyotajwa pale ni Sabato.
Sala. Ai, aogopi kudanganya mchana.
Yaani Mungu anakuonyesha kabisa hiyo mambo mengine tofauti kabisa yaliyoandikwa hapo sio Sabato.
Hii story ni mambo mengine.
Soma sasa. Soma kwanza, Ndio.
Inasema 45 bisabri wassala,
Wastainu. Mungu anasema wastainu bisabri wasala, yeye amesema ni Sabato eti. Swala ndo inashikwa mpaka siku ya mwisho, sio Sabato.
inasemekana najisaidieni katika mambo yenu
Endelea. Najisaidieni katika mambo yenu kwa kusubiri na kusali.
kwa kusubiri na kuswali.
Kuna Sabato hapo?
Hakuna ingawa maneno haya
Nenda kwenye ufafanuzi. Ingawa maneno haya ya kuswali na kusubiri wanaambiwa Mayahudi,
na kusubiri wanaambiwa Mayahudi, lakini na wahusu watu wote,
ndio maana Waislamu tunaswali
kama ilivyo ada ya Qur'ani kuelezea subra na sala mara nyingi.
kama takbir.
We vipi baba?
Sasa wewe unakuwa muongo tu mchana, eti sasa ni Sabato unaingiza na nyuma.
Mchana bwana, ati ni Sabato. Akasema wacha Mungu wa Israeli ati.
Eti wacha 5:82 Qur'ani. Unajua alisema
Alisema wao kuna wacha Mungu, kuna wanazuoni.
hebu nikuulize, hebu Waislamu msiinue mkono. Nani anasema yeye ni mcha Mungu ainue mkono? Kama wewe mcha Mungu, Waislamu tulieni. Kama wewe mcha Mungu inua mkono. 17:17 Matendo, sikiliza sasa. Kama wewe mcha Mungu, dakika mbili, safi. 17:17 Matendo. Kama wewe ni mcha Mungu kweli, sikiliza, unatakiwa kuwa wapi?
17:17 kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Ndiyo.
Wacha tumweleze Biblia yake inasemaje.
Ehe.
Basi katika sinagogi,
Basi katika sinagogi ambayo ni nini?
msikiti, basi katika msikiti akahojiana na Wayahudi na waliomcha Mungu.
Ambayo ni msikiti. Ndiyo. Na kina nani? Kumbe wacha Mungu wako wapi?
Msikitini, kanisani.
Sio wapi? Njooni msikitini sasa.
Na ni Biblia.
Takbir!
Allahu Akbar.
Huko ndo wacha Mungu wako. Huwezi kupata Mkristo mcha Mungu anafanya nini? 5:82 Qur'ani.
Tano,
Anasingizia Qur'ani. Wakristo wacha Mungu na wanavioni. Sikiliza sasa anavyokupiga maandiko.
ati wakiijua haki ya Sabato wanaifuata.
Anza mapema baba.
Na hakika utawakuta walio maadui zaidi kuliko watu wengine kwa Waislamu ni Mayahudi na wale mshirikina wasiokuwa na kitabu.
Ndio. Safi.
Na utawakuta walio karibu kwa urafiki na Waislamu ni wale wanaosema sisi ni Wakristo.
Ndio. Kweli, endelea.
Hayo ni kwa sababu Wako miongoni mwao wanavyoni
Hayo ni Kwa sababu kina nani? Kweli kuna Wakristo wanavyuoni, maprofesa tunawajua. Endelea.
kina Anyang' Nyong'o wachao Mungu
Ndiyo. Asikiliza, andiko linasema wachao Mungu, sio wacha Mungu. Kuna tofauti ya wachao Mungu na wacha Mungu.
na wacha Mungu
Qur'ani inasema kuna e na o inayofuatana, sio e peke yake. Kuna wachao Mungu. Usipinde ulimi hapa, tuko makini.
kwa sababu na kwa sababu wao Wakristo hawatakabari,
Kwa sababu, endelea. Ndiyo, kwa sababu Wakristo hawana kiburi. Endelea.
wakijua haki wanaifuata,
Wakijua haki ya Uislamu wanafuata. Endelea. Yeye akasema ni hayo, ni wakijua sabato, hakuna sabato hapo.
na wanaposomewa yaliyoteremshwa kwa mtume
Na wakisomewa Qur'ani iliyoteremka kwa mtume,
yanawatunukia ya kuwa ni ukweli, utaona macho yao yakimiminika machozi, na kwa sababu ya haki waliyotambua wanasema, Mola wetu tumeamini, basi tuandike pamoja na wanaoshuhudia ukweli huu wa Uislamu.
ndiyo. Endelea pasta, endelea. Mola wetu, endelea. Basi malizia, wakilaumiwa kwa kusilimu kwao.
Na wakilaumiwa kwa kusilimu kwao husema,
Kwa hivyo wenye akili, wanazuoni, wasomi, wakiona haki wanasilimu, na wakilaumiwa na Dasha kwa kusilimu kwao wanasemaje?
Haya.
na kwa nini tusimwamini Mwenyezi Mungu na haki iliyotufikia?
Takbir!
Allah.
Walengwa. Kwa hivyo tunarudi katika tunaona kipindi hicho kimeisha vizuri. Sasa tunaingia kipindi kile cha uliza ujibiwe. Uliza ujibiwe. Kipindi cha uliza ujibiwe, taratibu ni zile zile tu kwamba muuliza swali ana dakika zake 3 za kujenga hoja yake vizuri, kisha baadaye mjibuji atakuja kujibu vile vile dakika zake 5 kujibu swali. Baadaye vile vile kutakuwa na muuliza swali, jamani, swali langu limejibiwa au halijajibiwa, kwa dakika zingine 5. Kwa hivyo huo ndio taratibu, na tungependelea vile vile Waislamu wa nje na Wakristo wa nje ndio tunahitaji wawe ni wenye kuuliza maswali kwa mada husika. Kwa hivyo tunaona vile vile Wakristo ndio walianza kuuliza, wa vile vile kusimamisha mada. Sasa Waislamu, kama kuna Muislamu yeyote ambaye angependa vile vile kuuliza, kuna Muislamu ambaye angependa kuuliza Wakristo swali, karibu. Haya, dakika 3.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mwalimu tafadhali mjlisi. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe. Mwanzo Mwalimu Ndacha, tumekuona na tunafurahia wewe kufika hapa sehemu yetu, na vizuri sana ulikuja pale msikitini, tunashukuru, na ukatuita, umeona Waislamu wamekuja. Na tafadhali, kwa sababu ya mafunzo ya Ndacha, Ndacha mimi ananifurahisha kwa sababu akifundisha nakumbuka zile movie za DJ Afro. Mtu akimsikia vizuri ni kama DJ Afro. Swali langu la kwanza, kwa sababu kusoma Qur'an ama nisomee Luka 18:1. Sisi kama Waislamu hatuabudu au siku zetu mahsus sio siku ya Ijumaa peke yake tunafanya ibada. Sasa na tafadhali unithibitishie pia kwa Biblia, Bwana Yesu alikuwa akizungumza vipi kuhusiana na neno hili la ibada? Luka 18:1 inasemaje?
Inasema, ama niseme kama Dasha, alright.
Naam. Naam.
18 ngapi?
18:1.
Luka.
Naam.
Yesu akamwambia mfano, inatakiwa kumwomba Mungu siku zote.
Naam. Rudia tena.
Yesu akajibu akamwambia kwa mfano, inatakiwa kumuomba Mungu siku zote.
Naam. Naam. Inatakiwa kumuomba Mwenyezi Mungu siku zote. Yaani wewe Mwenyezi Mungu alipokuumba wewe ufanye ibada siku zote. Sisi tunapozungumza hivi si kwamba siku zetu za ibada ni Ijumaa peke yake. La, hizo ni siku ambayo kwamba daraja yake, lakini ni siku kawaida, si Sabato au ni siku za kawaida. Mr. Ndacha, Kwa hivyo nilijua ukija hapa mwisho wa siku ya kuondoka utataka Wakristo wa Jumapili wale wa Tuesday warudi katika kanisa yako. Hii ni kushabiki tu. Huyu anashabikia kwamba Wakristo wa Jumapili warudi, lakini ako katika shughuli yake, hatuwezi kumwingia. Swali langu sasa, ikiwa anasema kwamba hii siku ya Sabato ni siku adhimu kwa wao, hebu anitolee andiko kwamba Yesu alitoa, kwa sababu wamembandikizia Yesu maneno karibu manne ambaye inaleta shaka kwa Wakristo sana.
Naam. Kweli.
Yesu ni Mungu, Yesu ni dini, Yesu ni mwana wa Mungu. Huyo mtoto wa Mariamu mmoja moja. Hata Wakristo ndio maana wanasilimu, hawaelewi Biblia kabisa.
Bado ni mkate wa uzima.
Swali langu, kauli gani ambaye Mungu wao wa Sabato, sio Wakristo wote wanaamini hivyo, Mungu wao naam, ni lini ametoa kwamba akasema ibada iwe siku ya Jumamosi?
Kwenye Biblia ndio.
Hiyo ndio swali langu mwalimu.
Haya.
Kwa hivyo swali limeulizwa vizuri, wapi kwenye Biblia imeandikwa Jumamosi ndiyo siku ya ibada?
Yesu ametamka kutamka Mungu wenu
Oh, unataka Yesu? Oh, Yesu ametamka siku ya ibada ni Jumamosi na ndani ya Biblia.
ndani ya Biblia.
Katika Biblia.
Sawa. Kwa hivyo hiyo usipate tabu. Kwa hivyo kama kuna Wakristo wachaji Mungu pia ni vizuri watuletee maji ya kunywa, na sio vizuri kuitisha, lakini ni wajibu wenu mkuangalia, jamani, hapa tunaongea koo zinakauka. Kwa hivyo maji, mkituletea maji baridi hamtakuwa na dhambi. Aya, mwalimu, nataka nikupe dakika zingine 5 kwa ajili ya kuweza kujibu swali na utofautishe. Kuna kuomba, tunaomba kila siku, hata tulipoanza mkutano tumeomba, kila tumeamuka tunaomba. Kwa hivyo tunazungumzia siku sahihi ya ibada ni ipi? Karibu.
Haya. Nakumbuka nilipokuja pale msikitini, huyo ndugu aliniambia yeye ni muadhini. Sijui kama umejua Allah amekuwekea thawabu gani ya muadhini.
Jibu swali.
Kulingana na hadithi nasema utakuwa na shingo ndefu siku ya Kiyama.
Jibu swali.
Nitaisoma. Sasa umesema kwamba mimi ni afro. Sijui nimekuwa afro kivipi sasa. Sasa swali yako kwanza nafananisha na mtu anaenda kwa polisi kuuliza kama kuna tear gas. Anapewa hapo hapo. 13:44 Matendo ya Mitume nimalizie.
Hata sabato ya pili watu wengi karibu mji wote wakakusanyika walisikie neno la Mungu.
Wakafanyaje? Nini? Kumbe Sabato ni siku ya
Ya kusikia neno la Mungu.
ambaye Qur'ani imekubali siku ya Sabato ni nini?
Jumamosi ya kusanyiko.
Ambaye ni siku ya Hiyo ni Biblia ama ni Qur'ani? Hiyo ni Biblia.
Qur'ani na Biblia.
Nauliza, hiyo kitabu umesoma ni Biblia ama ni Qur'ani?
Biblia.
Amesema nimsomee wapi?
Katika Biblia.
Nimesoma sijasoma?
Kash.
Nimejibu sijajibu?
Kwa maneno ya nani?
Basi.
Kwa maneno.
Hiyo ingine kama hamjaridhika, muingie hapo kwa hoteli mkunywe chai muridhike.
Sawa.
Sasa ninaingia kwa Yariti. Yariti amekuja akasema siku ilibadilishwa, akasoma 4:4 Waibrania. Ingawa alisema Galatia, mwenzake akasoma Waibrania. Kama kuna mtu aliandika, huyu alikosea. Yeye alisema Galatia, msomaji akasoma Waibrania. Mimi nikajua amekosea. Ende kwa hiyo Waibrania 4 mstari wa 6 na 7. Kumbe huyu jamaa ndio naona mimi nimejua ni kuandikiwa wanaandikiwa. Unajua wanakuja na tukaratasi kusoma. Sasa shida yao wanaandikiwa. Sasa mimi kazi yangu ni kurekebisha makosa ya hiyo karatasi. Soma.
Basi kwa kuwa neno hili limebaki kwamba wako watu watakaoingia humo na wale waliohubiriwa habari ile zamani walikosa kuingia kwa sababu ya kuasi kwao.
Twende. Maliza.
Aweka tena siku fulani akisema,
Yeye alisema alisoma tu ameweka siku fulani akasimama hapo.
Akisema katika Daudi.
Ngoja. Soma mahali amesoma akabakishia. Amesoma wapi?
Inasema hivi, aweka tena siku fulani.
Si alisimama hapo?
Ndio.
Hapo kuna mahali ya kusimama?
Hakuna.
Hapo andiko linasema aweka siku fulani akisema. Sio siku fulani imewekwa. Ninyi mnasoma Biblia za muda gani? Hebu soma vizuri.
Inasema aweka tena siku fulani akisema Daudi baada ya muda mwingi, maana hii leo
Maliza. Leo. Endelea.
kama ilivyonenwa tangu zamani, leo kama mkisikia sauti yake, msifanye migumu mioyo yenu.
Maliza. Leo. Kumbe hiyo siku fulani imesemwa nini?
Katika Daudi,
Imesema maneno gani?
kama mkisikia sauti hii leo, msifanye migumu mioyo yenu.
Na yeye amesema ni siku ingine iliwe, na kumbe ni siku ilisemwa maneno.
Iliwekwa neno
Sasa huyo wapi? Ndio nawaambia watu ni summun
mbukumun umyun fahum la yarji'un.
meza hiyo. Akaja akasema Paulo alikuwa anahojiana na wacha Mungu ndani ya sinagogi, akasema sinagogi ni msikiti. Korani, sinagogi ni msikiti. 22:40 Qurani,
22 40 kitabu ni cha Qur'ani.
40 Qurani. Changamka, inasemaje
Qur'ani inasema hivi katika 22:40.
Qurani?
Nimefika mahali hapo mwalimu.
Changamka.
Wale ambao wametolewa manyumbani mwao pasipo haki, ila kwa kuwa wanasema Mola wetu mlezi ni Mwenyezi Mungu, na lau kuwa Mwenyezi Mungu hawakingi watu kwa watu, basi hapana shaka zingelivunjwa nyumba za wataua na makanisa na masinagogi na misikiti.
Maliza, twende. Nyumba za kwanza, za pili. Na yeye anasema misikiti ni Qurani inasema kuna sinagogi na yeye anasema sinagogi ni Sasa kati ya wewe na Qurani nani muongo?
Sinagogi, musikiti, msikiti. Hiyo ni mpya.
Hiyo ni mpya kwake. Sasa tuende kwa walio ndani ya sinagogi. Wakati Paulo aliingia kwa sinagogi, alifanya operesheni gani? 18:8, kitabu kinaitwa Matendo ya Mitume.
18:8.
Matendo ya Mitume.
Biblia inasema hivi.
Inasemaje?
Na Krispo mkuu wa sinagogi.
Nani? Kumbe Paulo alipoingia ndani ya sinagogi akahojiana nao. Krispo mkuu wa nini?
Wa sinagogi.
Na yeye alikuwa anasema sinagogi ni Mkuu wa msikiti ni nani?
msikiti. Shekhe, imamu, mufti, kadhi.
Imamu, Atwende.
Akamwamini.
Akafanyaje?
Akamwamini Bwana.
Akafanyaje?
Akamwamini Bwana.
Kumbe Paulo aliingia ndani ya sinagogi mpaka imamu akaamini nani?
Akaamini Bwana.
Naomba mashehe mnikubali siku moja niingie kwa msikiti muone kama sitabatiza imamu.